Mmebarikiwa, mmebarikiwa, barikiwa, barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa. Narudisha aliyekukimbia, narudisha pataa, narudisha mteja wako aliyekuondokea, nakupa surprise, naondoa mikosi, nuksi, mafarakano, shida, dhiki. Aliyekuzalisha kaondoka, namrejesha kwa jina la Yesu. Aliyekuzalisha kaondoka, namrejesha kwa jina la Yesu. Narudia tena, aliyekuzalisha, aliyekupa mimba akaondoka, popote alipo, namrejesha kwa jina la Yesu. Kama ni mpango wa Yesu, namrejesha. Narudia tena, yeyote yule alikuwa ni mteja wako, alikuwa na shughuli zako, alikuwa na biashara yako, wakapeperusha, mimi namrejesha kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Kile ulichofanya akiendi, unachofanya akiendi. Kuna mtu alinyosha mkono wa kuzuia na uondoa huo mkono, alafu nasema pokea baraka yako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Furaha, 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 furaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema yamekwisha. Magonjwa, mikosi, nuksi yamekwisha. Sema kwa sababu yamekwisha. Angalia, sema natoa uchafu wote nje. Kamata hapa, kamata hapa. Ee Yesu mwana wa Daudi, nakusihi kwa jina lako, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, hapa niliposhika patakasike. Na kama kuna kitu kibaya nimekula au nimekunywa, uchafu wote ule, magonjwa yote yale, maumivu yote yale, sema nayatapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho ya kukataliwa, roho ya kutofanikiwa, na ifuasi nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia, sema kwa mkono huu uliobarikiwa, iwe ni kansa, iwe ni asthma, iwe ni sumu kwenye figo, sumu kwenye ini, sumu kwenye mapafu, sema kwa jina la Yesu, mikosi yote, maumivu, magonjwa, angalia, sema nayatapika kwa jina la Yesu. Kamata, kamata kwenye koo hapo, kamata kwenye koo hapo, kamata kwenye koo hapo. Kila kibaya chochote kile kinachokuletea magonjwa, mateso, maumivu, kinachokuletea mikosi, flush out kwa jina la Yesu Nazareti. Kila ulichokula, kila kilichokufunga, asthma, hernia, sukari na pressure, flush out kwa jina la Yesu Nazareti. Iwe ni kansa, uchawi wote ule, uchawi, uchawi, uchawi uliomeza, majini uliyoyameza, kwa jina la Yesu, tapike kwa jina, flush out, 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 out. Roho ya mauti, roho ya maumivu, roho ya magonjwa, roho ya kuharibu mimba, roho ya utasa, flush out, flush out. Shika kwa imani, alafu usifumbe macho. Kanisa hili haturuhusu kufumba macho. Chochote kile kilicho kwenye koo, kwenye mapafu, shika kwenye koo, shika kwenye koo, chochote kile kilichojificha kwenye tumbo lako, ugonjwa wowote ule, mizimu ya mama yako, mizimu ya baba yako, come out, come out, come out, flush out. Kila uchafu, pressure, sukari, pressure, sukari, kansa, maumivu ya tumbo, kansa ya kizazi, come Vichafu vimeharibu maisha yako, vinakurudisha nyuma. Moto wa Mungu unakuvuta nje. Ni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nafungua kilichofungwa. Nafungua kilichofungwa. Tapika, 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 tapika. Tapika. Kila dawa. Dawa, nisaidie mama. Kila dawa. Kila dawa ulio nayo, kila uchawi ulio nao, kila zindiko ulio nalo, Bwana Yesu achangamani. Nasema come out, flush out, flush out, come out, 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 out. In the name of Jesus, by blood of Jesus, in the name of Jesus, by blood of Jesus. Takasika. Hiyo ni affliction kwenye figo, hiyo ni affliction kwenye ini, hiyo ni affliction kwenye mapafu, hiyo ni affliction kwenye moyo. Flush out that name. Flush out, flush out, flush out, flush out. By blood of Jesus. In the name of Jesus. Shika kwenye koo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba Yesu. Una roho ya mikosi mikosi, roho ya mauti, fungua macho. Hairuhusiwi kufunga macho hapa. Endelea kuomba kwa sababu imani iko chini. Fungua macho, angalia kwenye skrini. Hairuhusiwi kufunga macho, narudia. Kila uchafu wote ule, kila dawa yote ile, iwe imejikunja kwenye kizazi, iwe imejikunja kwenye kitovu, nasema tapika, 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 tapika. Uwe na UTI isiyopona, UTI, UTI, malaria, malaria, kwa jina la Yesu, flush out, flush out, flush out, flush out. Mkono mmoja kwenye tumbo, mmoja kwenye koo. Kila dawa yoyote ile, Yesu ni mtu wa uzima. Yesu ni mtu wa uzima. Na narudia tena, na kama damu yako ya maumivu inawacha, ina tatizo lile, na kusanya kwa jina la Yesu, nasema tapika kila dawa. Umeenda kwenye baraza kanisa, kanisa ile kumbe sio la Yesu. Kama ni la Yesu sawa, kama sio la Yesu, wamekupa mafuta, wamekupa chumvi, wamekupa nini, wamekupa maji, kumbe sio vya Yesu, vimefunga maisha yako. Kama sio vya Yesu, na amuru sasa hivi viflashiwe out in the name. Flush out, sio kuliko flush out wale majawabu. Angalia muujiza huo. Flush out, flush out, flush out, out in the name. By blood of Jesus. In the name of Jesus. By blood of Jesus. Kama ni mgeni umefika leo au Jumapili, kuna siku mbili, simama kwa laini ya mbele. Simama kwa mbele, toka nyuma simama mbele. Wewe jini, wewe pepo, wewe mzimu, wewe sumu, sema wewe sumu, sumu kwenye figo, sumu kwenye ini, sumu kwenye mapafu, sumu kwenye moyo. Sema come out, out, come out, out, come out, out, come out, come out, out. By blood of Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Narudia, wamekupa uchafu. Kila mtu anayekuona anakuchukia. Kila unapofanya biashara inaharibikiwa. Kila unachofanya kiendi mbele. Wamelichokulisha kitu. Nguvu ya Mungu inaenda kukitapisha. Nguvu ya Mungu inaenda kutapika. Nguvu ya Mungu inaenda kutapika. Kila unachofanya kisiende mbele. Nasema tapika. Tapika, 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 tapika. Tapika asthma. Asthma. Yawezekana na corona hujui. Na corona ya mtu toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Confusion spirit, mental disorder, that's come out of there. Na gusa matumbo, yawezekana vidonda vya tumbo au na gesi. Una vidonda vya tumbo au gesi. Jina la Yesu ndio mwanzo na mwisho. Naenda kugusa tumbo lako. Naenda kugusa tumbo lako na nifanyie operation kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, tapika. Shika kwenye koo na kwenye tumbo, tulia.
Vifungo mbalimbali, utumbo uliojifunga, utumbo wenye shida, gesi, kwa jina la Yesu navuta nje sasa Yesu. Navuta nje. Navuta nje. Navuta nje pressure. Navuta nje sukari. Navuta nje pressure. Navuta nje sukari kwa jina la Yesu. Na iamuru toke nje. Asante Mtoto. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Mungu wa Waebrania. Mimi niko ambaye niko. You are free. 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 In Jesus' name. Mshangilie Mungu. Haleluya. Ina muda gani?
Tangu nimezaliwa nayo na kesho nimeandikiwa operation.
Umeogopa?
Nafanyia operation jeshini.
Wapi? Inakusababisha nini?
Yaani ikinishika inaniuma sana, yaani sana, maumivu makali.
Yo, pole. Yesu akufanyia operation. Yesu mfanyia operation. Yesu mfanyia operation. Yesu mfanyia operation. Yesu mfanyia operation. Mwenyewe mwanangu. Kalete, kalete, changamka. Wewe umeshika mla vibaya. Niangalie, shika moyo. Uko tayari kumtumikia Mungu wetu? Sema Bwana Yesu, wanataka kufanyia operation kesho.
Operation kesho.
Hebu nifanyie operation mwenyewe.
Unifanye operation nitakutumikia.
Sema nitakutumikia. Haya, tulia. Bwana Yesu, mtoto wangu amekuita, shuka mponye. Shuka mponye. Operation. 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 Agnes, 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 Agnes. Mwambie jirani. Ndio Mungu tulio naye sisi. Mbona amevuta mdomo? Mwambie Mlete mwanangu. Operation Yesu amesema anamfanyia sasa hivi. Sasa hivi Yesu anasema anamfanyia sasa hivi. Angalia, sio jana. Sasa hivi. Sio baadaye, sasa hivi. Mlete mwanangu. Mlete, mlete, mlete. Sasa shida hamtaki Mungu, mnataka miujiza, mnataka uponyaji. Mumpende aliye alitufia msalabani. Eti maombi, maombi. Utatembea yebo yebo itatoboka. Kalia maombi. Niangalie, weka kwenye mkono. Uko tayari kumtumikia Mungu? Anakuponya ili ufanye kazi yake. Mimi nilipokuwa immigration, aliniambia nikikuonekania utaacha kazi, akasema ndio Bwana. Akanionekania akaacha kazi. Sasa na wewe uwe kama mwanafunzi wa Joshua. Baba, nakushukuru kwa kuwa unaniita. Na nakushukuru kwa kuwa unashuka madhabahuni kujidhihirisha. Angalia mtoto mdogo ameandikiwa operation, lakini wewe Yesu unasema mimi ni tabibu mkuu na ni mtu wa uzima. Acha. Angalia. Malaika Mikaeli, malaika Rafaeli na Wasu, shuka mhudumie mtoto huyu. Roho Baba, ingia ufanye operation. Asma, asma, kwa damu ya Yesu hakuna kitu. Haya, toka nje. Toka nje. Operation. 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 Operation kwenye valve. Operation kwenye valve ya moyo. Angalia operation. Angalia mpe Mungu makofi. Angalia operation. Angalia operation. Angalia operation. Operation. Angalia. Angalia. Bwana Yesu, muendeleze operation. Atoke kabisa kwenye seta amekamilika. Tunaomba ongezea vipimo vingine Bwana, wewe unajiita tabibu mkuu. Mwanangu, Bwana Yesu amechukua yote msalabani. Ni katika jina la Yesu, you are free in Jesus name. Baba nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante Yesu. Mgeuze kichwa kiangalie tu. Asante Yesu. Mwamshe.
Simama kwa jina la Yesu.
Simama binti yangu.
Na niangalie. Wewe umekuja na nani? Sogea hapa.
Nimekuja na rafiki yangu.
Na nani?
Rafiki yangu yuko
Yuko wapi? Lakini ana muda amekwambia kanisa.
yeye ana muda.
Eh?
Yeye ana muda.
Naona alikuwa ana muda lakini anakuambia.
Eh.
Unaambia mimi ndio kwa mimi nasali yeye wapi? Uko sali wapi?
Nilikuwa nasali kanisa la Kwa Neema.
Kwa neema mimi ndio nini? Kwa mimi ndio nasali. Kwa mimi nimeokoka. Mwafwa. Imetokea nini kwani? Imetokea nini hapa? Hawezi kusimama kanisa. Umepata kwa? Hawezi kusimama kanisa. Ndio hata kusimama watu ni kazi. Huyu ungemwambia huyu bila simame. Dada, ni kwa sababu kwa chumvi.
Hapana.
Mnaambia kwa chumvi. Si kule huko au huko?
Kiloleni.
Na huko sijui. Lakini kule mpaka ununue si chumvi hapo unalipa chumvi 220,000, sio nini nini. Sasa hapa anakaa. Hapo mchukua hela. Lakini kama hivyo hajui kilichoendelea. Haya. Sio kwa kukimbia. Kwa sababu kifua.
Hata nilipokuja nilikuwa ni mdhaifu dhaifu sana mwili.
Sasa sikiliza. Huyo yule mkiri ambaye anachoambia kwamba hebu angalia, unasema nitamtumikia Mungu hapa, Mungu anashuka. Hamjaelewa injili ya Yesu ni nani? Injili ya Roho Mtakatifu ni ya Yesu, Yesu ni Mungu. Tuko pamoja hapo. Injili ya mwanadamu ni ya mwanadamu, injili ya shetani ni shetani. Injili ya mwanadamu ina mbwembwe, inafurahisha, inachekesha na oh kasala. Ule Mungu ameshanielekeza. Lakini ya Yesu ni ya askari. Umepata hapo? Ndio wanasema anaongea kama mtu mwenye amri. Kwa sababu yeye ana amri. Sasa wewe asema shuka, asema inasikia? Ingecheka. Alafu kaagiza pombe za kweli kaanza kunywa. Iliingia kwa nguvu za giza, inatoka kwa nguvu za nuru. Usitegemee aliyekomanda. Usitegemee aliyekomanda alisema asma nenda kwa mtoto yako atakapozaliwa wahangaike nayo, asma nenda. No, mnadanganyana. Mpaka alipeka kinyonga mwenye mbaliga, nguruwe mwenye makengeza, wanasukuma wanapuliza usiku, mtoto unabebeza hapa akamwambia jamani, mbona karakoa wanasema nimekazaa kana asma, tuhangaike tuende kwenye tusali, mnahangaika naye. Waliingiza kwa gharama kubwa na sisi tunatoa kwa gharama ya msalaba. Ndio. Nisi ulikuwa unasoma ngapi?
Nimemaliza.
Umemaliza. Ulishaona kukimbia mbio ambazo hujai kukimbia muda mrefu, si ndio?
Ndio.
Sasa chomoka na Yesu wetu. Chomoka wale. Chomoka sana. Hapo hujai kuchomoka. Makofi kwa Mungu. Yeye amechomoka. Ndio, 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 makofi kwa Mungu. Nenda. Niangalie. Luka juu sana. Luka hapo kwa huwezi maana asingeweza kuruka. Umeelewa mpaka hapo? Luka mno. Sasa akamuuliza nini? Sasa mtu ni Freemason. Wewe mtoto wako ashakwambia mtu atakuhubiri habari za lazima ahubiri mchana. Hata Yesu alihubiri habari za huyu. Kwa sababu anakuja dunia kwamba ni fake. Sio huyu tu atakayelipa, hata yale maandiko kule kesho akishamwambia mtoto kesho kula pilau, kuna mgonjwa anakufa. Asubuhi hawa daktari wanasema kesho asubuhi kuna mgonjwa anaingia. Anampigia, mtume mchungaji anaitwa nishapona. Atalifurahia mtume. Dunia haiwezi kunipenda mimi, bali wapenda wao. Sasa sio nini?
Kweli mwili ni mwepesi sana.
Na
Mwili ni mwepesi sana tofauti nilivyokuwa.
sasa hebu tumuulize. Sasa kwa nini unalia sana? Tuwe kweli, kwa nini unalia?
Nina furaha tu kwa sababu nilivyokuwa tofauti na nilivyokuwa.
Sio furaha tu, narudia. Ameandikiwa operation ke? Walikuwa kwa shilingi ngapi?
200,000.
Wewe unafanya shughuli gani?
Nipo tu sasa hivi nyumbani kwa sababu nilikuwa siwezi kwenda kufanya chochote, hata nyumbani nilikuwa siwezi kutoka. Ilikuwa ikinishika inaniuma sana, yaani mpaka nitapike, niharishe. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Mathayo 7, Mathayo 8:17 inasema yeye achukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. 8:10 ndio mstari uliokuponya. Na mimi nimemdai kama uchukua madhaifu yetu na magonjwa yetu mponye mwanangu. Mwanangu umepona kwa jina la Yesu.
Amina.
Hujapona kwa chumvi, kwa mafuta, si kwa rozari, si kwa kama Bikira Maria, umepona kwa jina la Yesu na neno lake.
Amina.
Sasa litunze hilo jina la Yesu, linda muujiza wako.
Kazi yangu mimi imeisha. Ulikuwa unatafuta Yesu eh? Kuzunguka kote. Mimi nimekuonyesha njia kweli na uzima ndio hiyo. Nimemaliza kazi yangu. Sasa mimi ndio huo muujiza, sio kazi yangu. Mimi moyo alikuwa inachekesha. Sasa mimi chukue namba ya nini? Na mwisho. Mimi chukue namba ya nini nakuuliza? Eti mama nani? Naja kuchukua namba? Mimi eti mbona Mungu nini? Kondoo mbona kuonekana mimi? Mimi kazi yangu imeshakuisha, ndio huyo mtafuta. Sasa wewe ndio mtafute wewe. Umeelewa mambo? Mimi nitafute tena wa nini? Mimi nimemaliza kazi yako. Ulikuwa unataka Yesu ndio huyo. Tumeona mpaka eti mama. Nikupiga tena simu. Hebu angalia mtoto alivyokuwa wakati alikuwa anainama. Alileta kutoka huko. Hivi vyote kwa mikaa huko. Sasa umesema utakuwa na miwani tu uone. Sasa uangalie mtoto wako, ni mtoto wako hapo. Alalaji miaka yote, vitu vilikuwa humu, si ndio? Mastori yameshindwa. Umeona hapo hapo? Ndio amembeba kumleta hapa Jumapili. Anatapika. Anatapika muda wote. Hawezi kula, ni kutapika tu masaa yote na nini, si ndio? Kafika hapa sasa anakula na vimerudi na mtoto anatembea. Sasa mimi nitafute namba ya nini?
Umeanza kula?
Yes.
Na atapiki.
So hivyo mwambie na viumi tena na vimeanza kurudi vyenyewe. Na kaenda shule. Sasa eti mimi nichukue namba ya huyu, yeye ndiye achukue ya Yesu.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu awabariki. Eti kweli nani? Nichukue namba ya kutapika eti ndio mtapike tena. Tukana hivi. Mimi nimeonyesha njia kweli na uzima iendayo kwa Yesu. Kazi yangu imeisha. Sasa kumtumikia ni wajibu wako, kutomtumikia ni wajibu wako. Na wewe kama ulipotapika umeondoka, sasa kesho na wewe ujue umemwita huyu atapike, na wewe ukae usimame umsaidie mwingine. Na wewe huyu amelipuka kaanguka, umeona wewe umetoka wapi umesema? Na mali hapo. Tunakujua. Lakini umekula mieleka, umevunja viti vyetu, tumenunua sisi wenyewe. Hatukujui. Sasa wewe ubaki ununue viti, mwache maombi. Mungu awabariki. Amina. Nawatakia jioni njema yenye furaha. Hii kazi ni ya wito. Wewe wenzako eti kazi ya hapa ni ya wito. Tena mkabeba sasa. Ukishaanza kufika hivi. Leo hajatufagilia choo mwanangu, si ndio? Hajapiga deki, hajanunua hata umeme, haja jenereta nimenunua mafuta mwenyewe. Shida imetoka. Sasa mimi nimekuuliza huko nataka kumtumikia Mungu wangu, sema ndio. Mimi kazi yangu imeisha. Na wewe jiangalie nitajifix wapi nisaidie huduma hii iende mbele. Tumeelewana mpaka hapo? Kaza umeelewa mama wa Bukoba? Sasa kama mtoto wako wewe umehangaika miaka yote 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 yote, umepona kule na sikia tena baadaye anauma umeme umetumia umeme wetu na kesho nasema naondoka. Na choo alichimba Dr. Nyanza yenyewe umetujazia mule, unaondoka na mwanao. Hatuna shida ya kutafuta namba. Wewe ndio kae kule kwenu kwamba jamani, nimemwona Mungu wapi? Nitume na mimi nisaidie kanisa. Mungu awabariki.